Kipchumba Murkomen kuandaliwa mpakani mwa kaunti za Bonde la Kerio kama njia ya kutatua utata wa usalama eneo hilo baina ya jamii za Pokot, Turkana na Marakwet. Na siku kadhaa kabla ya shamra shamra za Krismasi, viongozi kutoka kaunti ya Pokot na sasa wanatilia shaka usalama wa wakazi wa eneo hilo. Taarifa hii na nyingine ni katika mseto wa habari.
Viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamejitokeza kulaani utepetevu wa usalama eneo hilo siku mbili baada ya kipute cha waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuandaliwa eneo hilo kwa lengo la kutafuta suluhu mbadala ya kutatua utovu wa usalama eneo hilo. Kulingana na viongozi hao, kipute hicho ni kinyume na matarajio yao, huku wakazi wa eneo hilo wakihofia usalama wao siku kadhaa tu kabla ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Ningependa kuambia kuwa Mheshimiwa Kindiki, enda saa hizi mpaka ground na uende uangalie ni watu gani wameanzisha mambo ya cattle rustling, kwa sababu sisi tunapandikiwangwa, tunaambiwa sisi ni wezi wa ng'ombe, sisi tunaua watu, lakini saa hii ni watu gani wameanza?
Ambayo ilikuwa ni kwamba the warriors themselves were not here. The reformed warriors were not here. The leaders of kraals in Turkwel side na upande ya Turkana na huku, viongozi wa kraals, wale wazee wa ng'ombe hawakukuwa jana makutano.
Na kwenye taarifa nyingine, wawakilishi wadi kaunti ya Kakamega wameapa kupinga ubomozi eneo la kifahari la Milimani Estate, wakidai kuwasilisha hoja hiyo katika bunge la kaunti hiyo na kuwataka wakazi eneo hilo kuwa na subira wakati wa kufanya ukaguzi wao wa kwa nini ubomozi ulitekelezwa eneo hilo.
Leta kwa bunge tujadiliane wote kama MCA wa bunge la Kakamega. Tukimaliza hapo tutakuja na recommendation ambayo tutaleta kuja tena wananchi wetu wa Kakamega.
Tumeona ya kwamba hao watu walifanyiwa unyama na haikutakana hivyo, hata kama walikuwa wanakaa pengine kwa shamba ya serikali ama nyumba ya serikali, mbinu ambayo wale ambao walipomoa hizi manyumba na kuharibu mali za watu katika Kakamega County Mlimani Estate ilikuwa ni kinyume ya sheria.
Washikadau wa kutetea haki za kibinadamu wamejitokeza kuwarai wananchi kukoma kuhitilafiana na maeneo ya matukio yanayohitaji upelelezi, wakidai kuwa kuhitilafiana huko kunasababisha kupotea kwa ushahidi tajika.
Na kuona ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba those cases zinafanyiwa reporting vizuri kutoka kwa jamii, zinachunguzwa vizuri pale kwa police station, ushahidi inasanywa sawasawa, reported in a timely fashion, na vile vile pia zinaweza kufika kotini na kuwa prosecuted kwa njia ambayo inafaa.
Nianze kwa kusema ya kwamba hawa wanakijiji ambao wanafundishwa hapa wataweza kuenda wahamasisha wananchi wenzao ili ya kwamba kama mtu ako na kesi katika koti ama kuna jambo liko katika police station, wataweza kujua mahali wanaweza kuanzisha ili wakaweze kufuatilia kesi.